Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mwishoni mwa wiki iliyopita kulikuwa na taarifa kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimemtimua meya wa Ubungo Boniface Jacob. Hasa taarifa mpya kumuhusu ni kwamba meya huyo ameendelea kusisitiza na kukanusha kwamba hakuna kitu kama hicho. Katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter ana tweet kwamba naomba niwahakikishie kuwa manispaa ya Ubungo bado ipo katika mikono yetu salama ya Chadema na CUF. Naibu meya mpinzani, kamati ya fedha CCM 1, kamati ya wajumbe 9 na baraza la wajumbe 22, CCM wapo 6 tu. Hata kama wataniondoa mimi CCM hawanufaiki kwa lolote. Naomba niwahakikishie kuwa manispaa ya Ubungo bado ipo katika mikono yetu salama ya Chadema na CUF. Naibu meya mpinzani, kamati ya fedha CCM 1, kamati kati ya wajumbe 9 na baraza la wajumbe 22, CCM wapo 6 tu. Hata kama wataniondoa mimi CCM hawanufaiki kwa lolote. Akaona hiyo haitoshi, akagonga tweet ya pili, anasema kwanza niweke sawa kuwa chama changu Chadema na mimi binafsi tulishaandika barua kukanusha uzushi na kutaka kuchukuliwa hatua juu ya barua iliyogushiwa kwenda kwa mkurugenzi Ubungo, makosa ya mkurugenzi makosa ya jinai TAKUKURU, jeshi la polisi, waziri TAMISEMI tangu siku ya Jumatatu. Kwanza niweke sawa kuwa chama changu Chadema na mimi binafsi tulishaandika barua kukanusha uzushi na kutaka kuchukuliwa hatua juu ya barua iliyogushiwa kwenda kwa mkurugenzi Ubungo, mkurugenzi makosa ya jinai TAKUKURU, jeshi la polisi, waziri TAMISEMI tangu siku ya Jumatatu. Kwamba ulipitwa na taarifa hiyo bwana, nikwambie kwamba mwishoni mwa wiki iliyopita kulianza kusambaa taarifa ambayo zilikuwa zinaonyesha kwamba meya wa Ubungo Boniface Jacob amefukuzwa wanachama na chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kata ya Ubungo kwa sababu kadha wa kadha, ikiwamo kudharau na kuwa na makundi chonganishi katika chama. Hasa baadaye meya huyu aliibuka na kuja kukanusha taarifa hiyo. Zaidi ya hapo, katibu wake mkuu wa Chadema anaitwa John Mnyika amejitokeza mbele ya vyombo vya habari na kuzungumzia swala hilo.
Ulisambaa kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya vyombo vya habari vikawa na barua ya mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo, na baadhi mlifanya mazungumzo naye ya kuutaarifu umma, yeye akiutaarifu umma kwamba diwani wa kata ya Ubungo ambaye vile ni mstahiki wa meya wa manispaa ya Ubungo Mheshimiwa Boniface Jacob kwamba amefukuzwa wanachama wa Chadema. Nimewaita kuwaeleza wazi kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hakijamfukuza wanachama diwani wa kata ya Ubungo Boniface Jacob, na wala sio tu kumfukuza wanachama, hakijawahi kujadili katika kikao chochote iwe cha kata, mkoa, wilaya, kanda na hata taifa juu ya jambo hili la na kufikia uamuzi kwamba kufukuza wanachama mstahiki meya wa manispaa ya Ubungo. Kwa nimewaita leo kuwaeleza kwamba tumekwisha anza kuchukua hatua kuhusu jambo hili. Tayari nimemwandikia barua mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo kumtaka afute barua yake aliyoiandika na kuisambaza kwenye mitandao ya kijamii, ambayo barua yenyewe inaeleza kwamba sisi tumepewa nakala ya hiyo barua kama makao makuu ya chama. Sisi kama chama hatujapewa nakala ya barua wala wilaya wala hatupewa nakala ya hiyo barua, na kwa sababu imeshatoka kwenye mitandao ya kijamii na yeye mwenyewe amezungumza kwenye vyombo vya habari, nimemwandikia rasmi barua ya kumtaka afute hiyo barua yake, na tumemweleza wazi kupitia barua yetu kwake kwamba chama kinatambua na kinamtambua Mheshimiwa Boniface Jacob kuwa ni mwanachama wa Chadema, meya wa manispaa ya Ubungo, Na diwani wa kata ya Ubungo. Kwa barua hii tumemweleza vile vile mkurugenzi wa manispaa, na nakala tumeipeleka kwa sababu yeye barua yake alisema amepeleka nakala kwa waziri wa TAMISEMI, pamoja na wengine tumepeleka vile nakala kwa waziri wa TAMISEMI na wote ambao yeye alisema aliwapelekea barua. Tumemweleza utaratibu wa hatua za kinidhamu kwa mujibu wa katiba yetu, na kwa barua hii tumemweleza wazi kwamba Bwana Boniface Jacob sio tu ni diwani, ni mstahiki meya na ni mjumbe wa kamati kuu ya chama. Tumemweleza mkurugenzi juu ya mamlaka za kinidhamu za katiba ya chama chetu kwamba kwa mujibu wa ibara ya 636 ya katiba ya chama kifungu cha 7 kinasema viongozi wa kitaifa isipokuwa mwenyekiti na makamu mwenyekiti, mamlaka yao ya nidhamu itakuwa ni kamati kuu ya chama. Mstahiki meya kwa kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama kama katibu wa umoja wa madiwani ni mjumbe wa kamati kuu ya chama. Lakini kwa barua hii tumemweleza vile vile mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo kwamba taratibu za hata kama mstahiki meya asingekuwa mjumbe wa kamati kuu, kwa nafasi yake tu ya umea, utaratibu wa kinidhamu unaongozwa na mwongozo wa chama. Chama kina mwongozo wa kusimamia wabunge, halmashauri, madiwani na viongozi wa vitongoji, vijiji na mitaa. Na katika mwongozo huu, sehemu hii ya mwongozo inahusu hatua za kinidhamu kwa wabunge na mamea. Kwa hatua za kinidhamu za mamea ni tofauti na hatua za kinidhamu za madiwani wa kawaida. Mamea hatua zao za kinidhamu zimeelezwa katika kipengele cha pili i, kinasema kama kwa mfano, nasema hatujapokea malalamiko yoyote juu ya mstahiki meya. Kama kwa mfano kungekuwa na malalamiko juu ya utovu wa nidhamu au jambo lolote, inapaswa yafikishwe kwa katibu mkuu kwa maandishi ili yafikishwe kwenye kamati ya maadili ya taifa. Kwa katika mwongozo huu, hata kama asingekuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama, kwa nafasi yake tu ya umea, masuala yake hawezi kushughulikiwa na ngazi ya kata wala wilaya wala ngazi ya kanda, yanapaswa kuwasilishwa moja kwa moja kwa katibu mkuu wa chama. Na mimi kama katibu mkuu wa chama sijapokea malalamiko yoyote kuhusiana na mstahiki meya wa manispaa ya Ubungo, na wala chama hakijamchukulia hatua zote kwa sababu hatujawahi kupokea malalamiko yoyote. Baada ya kupata hizi taarifa kwenye mitandao ya kijamii, tulifanya vile vile ufuatiliaji ili kuona, pamoja na kuwa ngazi za chini hazina hayo mamlaka, je, kuna kitu chochote ambacho kimetokea kwenye ngazi ya chini ya chama? Na tumebaini kwamba kinachotajwa kwenye barua ya mkurugenzi kwa eti kuna kikao kimekaa cha kamati ya utendaji ya kata ya Ubungo ni jambo la uongo. Hakuna kikao chochote cha kamati ya utendaji cha kata ambacho kimekaa kujadili kuhusu hatua za kinidhamu za mstahiki meya, na tumethibitisha vile vile kwamba ambaye anaelezwa kuwa amesaini barua hiyo iliyopelekwa kwa mstahiki, anaitwa, wanamtaja kwenye barua ya mkurugenzi kwamba anaitwa Asheri Mlagwa, kwa namna waliomtaja yeye, si katibu wa chama cha Chadema katika kata ya Ubungo. Katibu wa Chadema kata ya Ubungo anaitwa Ezekiel Tulihanje. Kwa ile barua ni barua ambayo kimsingi imegushiwa. Tukafanya ufuatiliaji wa ziada na tukajua kwamba tunaye mwanachama wetu mmoja ambaye anaitwa Asheri Mlahangwa, sio lile jina lililotajwa kwenye ile barua ya Asheri Mlangwa. Mwanachama huyu naye akasema hahusiki na hili jambo, na ameshazungumza na baadhi ya vyombo vya habari na amekanusha. Kwa mtiririko wote ya matukio yametuthibitishia bayana kwamba kimsingi ile barua iliyopelekwa kwa mkurugenzi na inadaiwa kupelekwa kwa mkurugenzi haijapelekwa na chama cha Chadema, ni barua ya kugushi. Kwa sababu hiyo basi, pamoja na kumtaka mkurugenzi Kufuta ile barua yake ya awali na kujitokeza kwenye vyombo vya habari kuifuta ile barua yake ya awali pamoja na kumwandikia barua. Tumetaka vile vile mkurugenzi aweze kutoa ushirikiano kwa chama kuweza kuchukua hatua dhidi ya aliyegushi hiyo barua, na kama hatua zitachukuliwa basi tutachukua hatua za ziada, sababu tutajua kwamba mkurugenzi na yeye ni sehemu ya huko kugushi kulikofanyika kama asipochukua hatua. Sasa tumemweleza bayana kwamba sisi hatuna uhusiano na hiyo barua ambayo imeandikwa kwake.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.